Kwa jina naitwa Mary Minza Lucas, nimemaliza form 4. Kwa nini tunategemea teknolojia kutoka nje? Ni kwa sababu cha kwanza ni mitaala ya nchi yetu. Mitaala ya nchi yetu mara nyingi yani haitumii, imebezi sana kwenye theory, lakini kwenye practical haijabezi sana. Ukiangalia katika shule za government, hizi masomo ya science hayafundishwi vizuri. Haya mambo tunawafanya hii hapa event ni kama mambo ya ziada ambayo yanatusaidia sisi wanafunzi kukuza vipaji vyetu vya kuongeza teknolojia katika nchi yetu. Cha pili kinachopelekea sisi kutegemea teknolojia kutoka nchi za nje ni kwamba bado hatuna elimu kuhusu teknolojia. Bado artificial intelligence hatujaanza kuitumia katika nchi yetu. Kumwelimisha mwanamke ni kuelimisha dunia. Kwa hiyo mimi kama ninavyoshiriki katika hii hapa artificial intelligence ninavyofundishwa, ninaona ukiwafundisha wasichana wengi na pia dunia itajua kuhusu mambo ya artificial intelligence katika nchi yetu. Ninachoshauri ni kwamba kuna vijana kama sisi ambao wako vijijini, wako sehemu tofauti tofauti na wana vipaji vya kuimprove technology katika nchi yetu, lakini hawajui wafanye nini. Cha kushauri ni kwamba serikali isaidie kwanza, iongeze mitaala, ibadilishe mitaala ambayo itakuwa inafundisha wanafunzi jinsi ya kutumia teknolojia katika society, katika kutatua matatizo mbalimbali. Na pia wale vijana ambao hawana connection na mambo kama haya ya kuja kufundishwa artificial intelligence nini, waweze kusaidiwa kufika katika sehemu kama hizi. Kwanza itatusaidia sisi kuongeza ujuzi. Ujuzi huu ambao tutaweza kutumia katika kutatua matatizo mbalimbali katika nchi yetu. Cha pili, itatusaidia sisi wenyewe katika kutimiza ndoto zetu.
Kwanza unasema kwa kusaidia upande wa kusaidia jamii, kwa kuwa kama kuna vita sasa hivi nje na sio kila muda utakuwa tunapata misaada kutoka kwa wazungu in terms ya hivi vitu kama teknolojia. Nilikuwa naona mimi mafunzo haya yanaweza kutusaidia hata kama chochote kitachotokea, sisi tunaweza tukasaidia kuishi na hii teknolojia na kuweza kuimprove sisi wenyewe kwa staili yetu kuliko kutegemea watu wengine. Na kwa upande wangu mimi, teknolojia ni kama elimu, ni kama elimu fulani ambayo inakupa capital ambayo chochote utachokuja kufanya inasaidia, kwa sababu teknolojia ukisema hata kwa mama ntilie inakuwa useful. Yaani inamsaidia mama ntilie, inamsaidia mtu ambaye anaenda benki, inamsaidia mapolisi, inasaidia kila sehemu. Ukiangalia teknolojia ni kitu ambacho kinasaidia kutengeneza kile, yaani kusema ni kama kitu cha kawaida, lakini kusaidia zaidi unabidi utumie teknolojia. Kwa upande wangu mimi naona bado, lakini ni bado kidogo there's still some room for improvement. Kusema kwamba kwa Tanzania sasa hivi, kwa sababu tunachojifunza leo ni AI ambao Tanzania bado hatupo sana, maana maendeleo bado ni kama nchi bado inakuwa. Kwa sasa hivi kusema inaweza kutusatisfy, yani tunachojifunza leo ni ngumu kidogo, kwa sababu cha kwanza hela bado hazijapatikana za kutosha na equip na vile vifaa vya kutumia havipo. Wa kusema kama sisi tunavyojifunza sisi ni vitu ambavyo viko kidogo advanced ambao hata shuleni hawajifunzi. Niseme ni hivi vitu ni za ziada.
Nimeamua kuja kujiunga kwenye haya mashindano ya sayansia na science na teknolojia kwa sababu nahitaji kujua how to use a computer, to make video games and other things. Na pia nilikuwa napenda pia nitoke hapa nikaelekeze watu wengine how to use computers, phones and other things. Hiyo ndo sababu iliyonileta hapa. Kwa mimi primary ndo niliona tunafundishwa masomo ya kompyuta kwa primary, ila kwa secondary sijaona kama tunafundishwa masomo ya computers, but naona tu masomo ya science, physics, chemistry, lakini sijaona somo ambalo linafundishwa kompyuta. But pale shuleni kwetu kuna ilikuja kama organization ya Uwezo World, walisema kuna wanataka vipaji wanaojua kompyuta. Pia niliweza kujiunga, lakini niliona kama wanafunzi wengi hawako influenced na kile kitu, wana feel shy, wengine wana believe kwamba Africans hatuwezi, only Americans ambao wanaweza. Hiyo ambayo imenifanya mimi nikaamua tu ni log out, pia Anti yangu alipata message kwamba huku kuna katika jengo la science kuna free education about computer, so nikaja. That's it. Kwa serikali ningependa wangeleta kwa sekondari, hasa hasa government school, wangeleta walimu ambao wanaweza wakatufundisha sisi how to use science and technologies, these equipments kama computers and other things.
Kwa majina naitwa Doris Ndewa Likolile Kirigiti. Nimekuja hapa kumleta mwanangu katika hii hackathon inaendelea hapa COSTECH. Niliona habari kuhusu hii hackathon Twitter, wakazi aliretweet, ndo hapo nikafanya registration kwa ajili ya mwanangu. Mwanangu ni anaitwa Sean, ana miaka 12. Niona kwamba ni muhimu wa Sean kujifunza kuhusu mambo ya artificial intelligence kwa sababu tuko katika dunia inaelekea sasa hivi kwenye sana mambo ya technology. Kwa hiyo nimeona ni vizuri mwanangu aanze kujua katika umri mdogo na apate foundation sasa hivi ambayo itaweza kumsaidia baadaye. Nadhani kikubwa zaidi ni awareness na information, yani watu, sijui kama kutawezekana kufanyiwa workshops ili watu wajue zaidi na wajue zaidi ni nini. Because ni rahisi kusoma tu ile tangazo na mtu yani usiwe unaelewa nini kinaendelea. So nilipata fursa ya kwenda kwenye session ya kwanza iliyofanyika Jumamosi iliyopita na kuelewa ni nini wanachofanya na nini wanajaribu kuaccomplish. Kwa hiyo nadhani kungekuwa kuna system ya kwanza kuwajulisha watu artificial intelligence ni nini, inatumikaje na importance yake, na watu wakijua hivyo ni rahisi kufanya maamuzi, especially kwa dunia ambayo tulio nayo sasa hivi. Nadhani ni kitu ambacho ni cha muhimu sana. I think labda kuanza na kuincorporate activities mbalimbali just kama introduction kutoka young age, kwa let's say kwenye level ya primary, kama kuta uwezekano wa kuwa na activities za baada ya shule that wazazi wanaweza wakawapeleka wanao, au hata kama sio mashuleni. Kwa mfano hii center ya Binary Institute, I'm sure watakuwa na run workshops labda weekend, kwa hiyo wazazi wao wanaweza kuwapeleka watoto wao, na nadhani hiyo itasaidia kuanza kuweka ile foundation outside ya shule au even in nani. Ningependa kuwapongeza na maanake ni jambo zuri, jambo zuri sio not only kwa watoto wetu lakini kwa jamii na kwa nchi, na tunawafungulia dunia watoto wetu, na nadhani mbeleni tutakuja kuwa wabobezi katika haya mambo hopefully, na nadhani tutaendelea kuzaa matunda mazuri.